Leo nataka tuzungumzie chimbuko la tambiko au matambiko katika jamii nyingi za Kiafrika, hasa hususani hapa Tanzania. Nataka nianze hivi. Kanisa la kwanza Afrika Mashariki na Kati lilijengwa mwaka 1872 huko Bagamoyo. Kutoka hapa Ukristo ulianzia kuenea sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kwa hiyo mababu tangu huko awali walikuwa wakiabudu katika dini za jadi. Katika dini hizi za jadi mababu walikuwa wakiabudu mizimu na kuwatolea matambiko. Matambiko yameanza zamani sana, enzi za mababu na mababu. Kama ilivyo kwa jamii nyingine duniani, inaonyesha kuwa babu zetu walianza shughuli za matambiko zamani sana katika harakati za mwanadamu kutafuta suluhu ya mambo ambayo kwa wazi yalikuwa nje ya uwezo wao kama vile ukame, vifo, mafuriko, radi na magonjwa. Kwa hiyo matambiko yalifanywa ili kuomba msaada kwa miungu ili kupata nafuu juu ya shida husika, na baadaye utaratibu huu ukaanza kurithishwa kizazi hadi kizazi. Yaani ni kwamba kwa hiyo matambiko yalifanywa ili kuomba msaada kwa miungu, sio Mungu bali ni kwa miungu ambayo wanaitengeneza wenyewe. Katika jamii nyingi za Kiafrika matambiko bado yanachukuliwa kuwa na umuhimu mkubwa sana. Jamii nyingi sana pale vinapotokea vifo vya kutatanisha, magonjwa yasiyoeleweka, ukame na hata ajali, ni lazima watambike kwa ajili ya kuomba msamaha kwa mababu waliotangulia. Wanaomba msamaha kwa mababu, sio wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wanaomba msamaha kwa mababu waliotangulia. Katika baadhi ya makabila hata viapo hufanywa kwa kuwataja mababu moja kwa moja au kwa ishara huko alikolala, yani huyo anayesema anathibitisha akimshuhudia babu yake aliyekufa kwa kuwa akisemacho ni sahihi. Basi katika baadhi ya makabila ikitokea wana ndugu wamegombana, kuna mambo huwa wanafanya ili kuwaleta pamoja katika hali ya uelewano wale waliogombana, ambapo hufanya viapo maalum ili yule aliyemkosea mwenzake iwe kwa kukusudia au pasipo kukusudia asirudie tena. Na kwa kiapo hicho wanajamii waliokoseana wanaahidi mbele ya wazee mizimu kwamba wamesamehana na hakuna mwenye kinyongo na mwenzake. Baada ya hapo anachinjwa kondoo au mbuzi kama kosa ni kubwa, na kula pamoja ikiwa ni ishara ya kupatana, na baadhi ya nyama na uchafu wa waliokuwa tumboni mwa mnyama huyo huzikwa ikiwa ni ishara ya kuzika tofauti zao na kuanza maisha mapya. Na ikitokea mmoja wao amekosea mwenzake, hudhurika na hata kufa kwa sababu ya viapo vile walivyovifanya. Lakini pia anasema ibada hizi za mizimu, za miungu zinazoambatana na matambiko hazipo tu katika bara la Afrika, bali zipo katika mabara mengi na jamii nyingi duniani. Hata katika jamii ya Ibrahim, baba wa imani, kulikuwa na ibada za mizimu. Yaani Ibrahim pia baba wa imani, rafiki wa Mungu, alitoka katika jamii aliyokuwa anaabudu miungu. Yaani sehemu ambapo alikuwepo huyu Ibrahim walikuwa wanaabudu miungu. Ukisoma katika mstari katika Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yoshua anasema akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekem, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto. Maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yetu, katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Ukisoma mistari hii kwa uangalifu utaona wazi kuwa miungu Mungu alimtoa Ibrahim katika katikati ya familia iliyokuwa inaabudu miungu. Na unapoingia ndani zaidi katika neno la Mungu utagundua kuwa miungu hiyo iliyoabudiwa na baba yake Ibrahim, Mzee Tera na ukoo wake iliwaleta tabu sana, ikiwemo shida ya kupata uzao. Yeah. Mtazamaji, na nini maana ya tambiko? Matambiko ni sadaka inayotolewa kwa miungu au mahoka au mizimu wakati wa kufanya ibada zao. Baraza la Kiswahili la Zanzibar, BAKIZA, mwaka 2010 wanasema tambiko ni kitendo cha mtu au jamii kutekeleza ada maalum kutuliza mashetani au mizimu. Matambiko yamejengwa katika imani kuwa mababu waliofariki wana uwezo wa kuona matendo ya watoto na wajukuu wao walio hai. Inadhaniwa kuwa wanapokasirika watoto hupata matatizo ya magonjwa, vifo, mabalaa mengine. Ili kupoza hasira zao walikolala, basi hupikiwa pombe na vyakula vinavyokwenda kumwagwa makaburini au kuliwa na watu. Kwa hiyo hivi vitu mtazamaji vipo na vinaendelea, vinafanya kazi. Hata ukiangalia kwenye makabila mengine ya sasa hivi wanaendelea kufanya hizi mambo. Lakini pia wanasema madhabahu za mizimu. Hizi ni karibu kila kabila lina utaratibu wake wa kufanya matambiko yao. Makabila mengi hufanya matambiko yao makaburini, kwenye miti mikubwa, milimani, mapangoni, njia panda, ziwani, baharini, porini, kwenye mawe makubwa, kutegemeana na aina ya matambiko au aina ya tambiko hilo wanalolifanya. Sasa wanakwambia madhabahu pia yana nini, kazi yake ni nini au ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo sadaka huwa zinatolewa, lakini madhabahu inaweza kutafsiriwa kuwa ni daraja linalounganisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Pia tunaweza kusema madhabahu ni lango linaloweza kutumika kupitisha vitu kutoka ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho, au ulimwengu wa roho kwenda ulimwengu wa mwili. Tangu nyakati Biblia inaandikwa, watu walijenga madhabahu wakichinja wanyama kuwateketeza juu ya hiyo madhabahu. Madhabahu ni eneo ambalo linaweza kutumiwa na Mungu au shetani ili aweze kupitisha nguvu, mamlaka na utawala wake, na kila madhabahu ina tabia zake. Madhabahu ni mahali au eneo ambalo mtu au watu wamelitenga ili walitumie kwa ajili ya kukutana na Mungu wao au na miungu yao. Meeting point sasa inategemea na Mungu yupi wanamtumikia. Kwa maneno mengine, madhabahu ni eneo litumiwalo na watu fulani kwa ajili ya kufanya ibada zao, wakati na imani ya kwamba mahali pale pana nguvu. Kila madhabahu ina taratibu zake kulingana na miungu wa madhabahu husika. Kwa hiyo mtazamaji, kuwema kuhani na madhabahu hawa watu za mizimu. Kuhani ni mtumishi wa madhabahu. Kwa jicho la kibibilia, kuhani ndiye aliyekuwa akipokea sadaka ya kuteketeza pale watu walipokuwa wanakwenda kuzitoa mbele ya madhabahu ya Bwana. Ili madhabahu iweze kufanya kazi, lazima uwepo kuhani wa madhabahu hiyo anayemwakilisha Mungu wa madhabahu. Na ndio maana ukienda kwenye upande wa kimungu kuna kuwa na mchungaji au askofu au hawa wanaita mapadri. Kwa ukiwa na shida zako unaenda kumuelezea na yeye anakuunganisha na Mungu. Pale anapokuwa anakuombea basi anakuunganisha na Mungu. Na hata ukienda kanisani, hiyo sehemu unapoenda kufanya ibada, hiyo ndo dhabahu yako, kwa sababu wewe ndo unaenda kupeleka shida zako pale. Wakati wengine wanapeleka kwenye matambiko, wewe unakuwa unapeleka shida zako kanisani kwa mchungaji anakuombea. Huyo ni kuhani wa Mungu. Kwa hiyo kuhani ni mtu ambaye katika dini nyingi anashika nafsi ya mshenga kati ya Mungu au miungu, mizimu na kadhalika na binadamu wenzake. Na kuhani anapokuwa madhabahuni anabeba vitu kutoka ulimwengu wa roho kuvileta ulimwengu wa mwili kwa watu. Kuhani ni daraja la kuwaunganisha watu na Mungu kwa kupokea kutoka kwa Bwana, na anachokipokea anakileta kwa watu wa Bwana. Kulingana na mabadiliko haya niliyo Nukuu yapo hapo juu, utaona kwamba ni wazi baba yake Gideon mtumishi wa Mungu alikuwa ni kuhani kabisa wa miungu mingine, yani kuhani wa mizimu. Na ukiangalia hapo utaona Mungu alijua wazi kuwa kiini cha matatizo ya familia na taifa hilo Israeli ni miungu iliyokuwa inamilikiwa na baba yake Gideon mtumishi wa Mungu. Nataka nikupe ushuhuda fulani hapa. Nilimsindikiza rafiki yangu kutoa mahari katika jamii ya kabila fulani kaskazini mwa Tanzania, na niliona mambo ya ajabu sana. Tukaambiwa twende akatutambulishe, twende akatambulishwe kwa mizimu ya kabila. Nilishangaa wakati ninashuhudia ya wanavyotambika. Tuliingizwa kwenye kinyumba kibovu sana kimejaa tundu tupu. Wazee wakaongea maneno yao kwa lugha yao lugha ya hilo kabila ya kuomba dua. Wakachukua pombe na kuweka kwenye kibuyu kikubwa eti ni ya mizimu. Walisema baada ya dakika 2 mizimu itakuwa imekunywa pombe hiyo, ikiashiria kwamba dua lao limekubalika. Wakafanya hivyo hivyo na nyama ya mbuzi na matambiko haya yanafanyika katika eneo wanaloita milima yao. Huko ndiko wanakoendeleza mila zao. Nilichobaini rafiki yangu huyu aliingia kwenye uhusiano uliolenga kuzaa ndoa na huyo binti wa hilo kabila bila kufanya utafiti wa kina. Maana usiku huo hakulala kabisa, aliogopa sana na kusikitika kwamba laiti angejua asingeweza kufika hilo eneo. Moja ya mambo aliyoambiwa ni kwamba kila mwaka wanatambika na lazima ahudhurie. Nadhani akiwa kama mwanaume hayo matambiko hayamhusu kwa vile anatoka ukoo tofauti na kabila hilo. Nimemshauri asishiriki tena matambiko ya aina yoyote na hivyo vitu vilivyopo hapo. Kwa hiyo mtazamaji, matambiko kwa kifupi hayajaanza leo, hayajaanza jana. Matambiko yalianza tangu enzi na enzi. Matambiko yalikuwepo, na hiki kitu kimeandikwa na Elia Peter Magingo. Mtazamaji, kama una lolote basi unaweza ukatoa maoni yako na usisite kusubscribe kupitia hii channel kwa sababu ni sehemu moja tutapata hivi vitu vyote. Ulikuwa na mimi Amsadat na nikuage tu kwamba bye bye.